Mambo vipi? Karibu Nevi TV na taarifa tulizonazo ni kuhusiana na klabu ya Yanga. Kama unavyojua, weekend hii watashuka dimbani kucheza mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya mabingwa wa kihistoria wa kombe hilo Al Ahly Sports Club. Sasa wakati wakijiandaa na kampeni za uhamasishaji kuelekea mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya CAF Champions League dhidi ya Al Ahly utakaopigwa weekend hii katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, klabu ya Yanga leo hii imefanya mkutano na waandishi wa habari kwa mara ya kwanza nje ya Dar es Salaam, ambapo wamezindua hamasa hizo visiwani Unguja. Akielezea kwa nini wamechagua Zanzibar kuzindua hamasa za mchezo huo dhidi ya Al Ahly, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alinukuliwa akisema, "Ni mara chache sana tunafanya mikutano na wanahabari nje ya Dar es Salaam, lakini kwa kipekee tumechagua Zanzibar kutokana na ubunifu wa kitengo cha masoko na habari kutoka kwenye klabu yetu, alisema Engineer Hersi Said. Yanga msimu huu wamekuwa na utamaduni wa kuwapa wachezaji wao siku maalum kuelekea michezo yao ya kimataifa nyumbani kama Max Day na Aziz Ki Day kama sehemu ya hamasa. Leo rais wa klabu hiyo ametangaza jina la mchezaji atakayepewa siku maalum dhidi ya Al Ahly. Tumekuwa na kawaida ya kuwapa wachezaji wetu siku maalum. Tulikuwa na Max Day, Aziz Ki Day kwenye michezo yetu ya kimataifa tukiwa nyumbani, kwa nia ya kuongeza thamani na kuwatangaza wachezaji wetu kutokana na mchango wao kwa klabu yetu. Leo tunatangaza rasmi mechi ijayo dhidi ya Al Ahly Sports Club itakuwa siku ya Ibrahim Bacca. Tokea amejiunga na klabu yetu kiwango chake kimeimarika kwa kiasi kikubwa na sasa ni mchezaji muhimu wa Young Africans na timu ya taifa Taifa Stars, alisema Engineer Hersi. Licha ya nia ya kuzindua kampeni hizo kuwa ni kwa sababu Bacca ni mwenyeji wa visiwani humo, lakini pia uzinduzi huo umeambatana na udhamini mkubwa kutoka kwenye mamlaka ya kiserikali visiwani humo. Engineer Hersi anaeleza zaidi hapa. Tumechagua kuja Zanzibar kwa lengo la kuzindua Bacca Day kwa sababu yeye ni mwenyeji wa hapa, lakini tumeenda mbali zaidi kwa kutumia tukio hili kuongeza mapato kwa klabu yetu. Hivyo tumeingia mkataba na mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA wenye thamani ya milioni 20 pamoja na mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA wenye thamani ya milioni 20 kwa siku 7 pekee. Tunafahamu kupitia Bacca Day tunaenda kuunga mkono juhudi za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Hussein Mwinyi kwa kutangaza utalii wa Zanzibar kupitia siku hii ya Bacca Day. Lakini pia maafisa kutoka mamlaka hizo za serikali yaliyomwaga mamilioni kwa Yanga, ZIPA na ZRA walikuwa na haya ya kusema. Tunafahamu kwa hamasa ya Young Africans inaweza kuwa chachu kwenye ulipaji kodi wa hiari kwa wananchi wa Zanzibar. Tuna matumaini makubwa kuwa katika makubaliano haya ya muda mfupi basi yataacha alama itakayodumu kwa muda mrefu sana. Shaban Yahaya Ramadhan, afisa habari wa ZRA. Nilipoletewa kuhusu mpango wa kushirikiana na Young Africans nikauliza, hii si ndio ile timu ya wananchi? Nikajibiwa ndio. Nikasema hilo limepita. Hawa wana uwezo mkubwa wa kuturudisha sisi kwa jamii na kutangaza bidhaa zetu. Tunaitambua na kuiheshimu nguvu ya Young Africans. Tuna matarajio makubwa sana kupitia hii Bacca Day. Alhaj Jecha, mkurugenzi wa ZIPA. Akihitimisha hafla hiyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe alimaliza hivi: rasmi mechi dume imepata mtu dume, mtu chuma kabisa, askari asiye na hofu kwenye mapambano ya kuitetea nembo ya Young Africans. Tulikwenda Max Day tumechomekea, Aziz Day tulienda na funguo. Kwenye Bacca Day kama una msuli au kanzu, hii ndo siku yake. Kama wewe ni askari, vaa gwanda lako. Haya ni maneno ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali. Kupitia Bacca Day, Yanga itafanikiwa kuingiza kiasi cha shilingi milioni 40 kupitia ZIPA pamoja na ZRA pekee. Na hiyo ndo taarifa iliyotufikia kuhusiana na klabu ya Yanga. Kama wewe ni mwananchi, basi dondosha komenti yako hapa utuambie nini maoni yako kuhusiana na mikataba hii iliyosainiwa kwenye klabu yako. Hii ni Nevi TV, asante kwa kuifuatilia. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.